Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Haleluya.
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Baba, tunakupa heshima, na sifa zote, ewe Mungu, Baba, tunakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu.
Mungu wetu umetukuka. Mungu wetu umetukuka. Hakuna Mungu wa kufanana na wewe, na hatutakufananisha na mwingine. Mungu uliye mtakatifu sana, Mungu unayewaza mawazo mema kwa ajili yetu, Mungu unayeshikilia leo na kesho yetu, Mungu unayeshughulika na mambo yetu, Mungu unayetupenda, Mungu unayetushika kwa mkono wako wa nguvu, mkono wako wa kuume. Neema yako e Bwana iwe juu yetu tena mchana wa leo. Dhihirika kwamba wewe ni Mungu ujifichaye utakapojifunua katikati yetu. Mkono wako Bwana Yesu uwe juu ya kila mmoja anayetamani kuona wema wako. Tuko hapa Bwana kukutana na wewe. Jifunue kwetu e Mungu ujifichaye. Sema nasi na mioyo yetu itasikia, na neno lako litatuponya. Ni wewe Bwana unayejua mawazo yetu, toka kwetu na kwenda kwetu, kuingia kwetu. Mungu unayejua wazo litokalo ndani ya moyo wa mwanadamu. Wewe uchunguzaye mioyo, juaye mawazo ya mwanadamu na kutambua uhitaji na kiu ya kila mtu. Sema nasi tena siku ya leo. Sema nasi Jehova. Sema na kila mwenye kiu na wewe. Sema na kila sikio lililofunguka kwa ajili ya kupokea kutoka kwako. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Hebu kanisa tuseme amen. Sema amen. Mungu abariki praise and worship. Nguvu ya aliyekalia nini? Moyo wako. Hebu sema moyo wangu, usiseme moyo wako. Wewe tena unaniambia moyo wangu mimi? Moyo wetu basi, mioyo yetu. Haleluya. Nguvu ya aliyekalia moyo wako. Aliyekaa kwenye moyo ana nguvu kuliko unayepishana naye njiani, kuliko unayekula naye chakula pamoja, kuliko unayekaa naye nyumbani moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So mnaweza mkakaa pamoja, mkaishi pamoja, mkafanya biashara pamoja, lakini huyu mtu asiwe kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nazungumza nguvu ya mtu ambaye amekalia moyo. Mnaweza mkawa jirani, mnaweza mkawa mfanya kazi pamoja makazini, kila wakati mko pamoja, lakini bado hajakaa kwenye moyo. Nazungumza yule aliyekalia nini? Moyo. Zungumza aliyekalia moyo. Kitabu cha Mithali sura ile ya 23, nakumbuka. Mstari wa 26 anasema, mwanangu, nipe moyo wako, Macho yako yapendezwe na njia zangu. Unaweza ukawa unaipenda sheria ya Mungu, unaweza ukawa unampenda Mungu, unapenda vitu vya Mungu, unapenda kumtafuta Mungu, lakini haujaruhusu Mungu akae moyoni. Hawezi kukutawala, hawezi kukumiliki, hawezi kukuagiza ukafanya, hawezi kukuambia nipe ukampa, mpaka ashike moyo. Ndio maana anasema mwanangu, nipe moyo wangu. Sijawahi kuona Mungu akisema nipe fedha, si naomba nini. Yaani tu nimegundua kwenye Biblia anachoomba ni nini? Apewe na mwanadamu ni nini? Ni moyo. Maana kwenye Biblia ukisoma kama umetulia unasoma, anasema utanipa nini wewe? Ni fedha zangu, fahari, wanyama wa porini wale, sijui wale mbuzi mwitu wote ni wa kwangu. Mimi ningetaka kuchinja nyati ningechinja. Yaani wewe sina mimi chakula. Lakini hapa anakuja kusema anaomba tu umpe nini? Moyo. Kitu cha ajabu sana. Alafu tukasoma akarudia anasema linda moyo wako kuliko vyote vilindavyo. Anasema huko ndiko kuna chemichemi ya nini? Ya uzima. Moyo. Sikiliza, mtu mbaya huwa hayuko mbaya kwenye sura. Watu hawajui, wanafikiri mwanadamu ni mbaya sura. Mtu anaweza kuwa sura yake wewe huipendi, sio kwamba ni mbaya. Hakuna mtu mbaya duniani kwa sura, ila mtu huwa mbaya kwa moyo. Kwa sura hakuna mtu mbaya. Sikiliza, kwa sura mtu anaweza kuwa mbaya kwa mtazamo wako wewe, lakini kwa mtazamo wa mwingine ni alimasi. Ndio maana unaona wewe unayesema mbaya unashangaa naoa cheupe. Huyu unasema sasa huyu dada alimpendea nini? Kwani unafikiri kwa akili yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwa mwanadamu mtu huwa mzuri wakati mwingine kwa kitu kimoja tu, kwa pua tu, au kwa miguu kujaja, au yani ni kitu kimoja. Wewe sasa hicho kwa sababu sicho unachopenda unaona mbaya. Hakuna mwanadamu mbaya kwa sura. Mwingine anasema miguu iliyonyoka inakuwa kama nani ya vitendego vya kitanda. Mwingine sasa ndo anapenda hiyo. Anasema mimi napenda, anasema mwingine anasema ikiwa hivi matinde kama upinde mimi sipendi. Mwingine anasema mimi napenda upinde. So mimi ni muindaji. Shangilia Bwana Yesu, haleluya. Sasa unaweza kusema huyu alimpendea nini? Kwa sababu wewe hujui. Hakuna mwanadamu mbaya kwa sura, ila mwanadamu huwa mbaya moyoni. Hello. Hebu muangalie mwenzako sura yake. Usimcheke, wewe muangalie tu. He? Sasa unajiuliza walikupendea nini? Hivyo hivyo. Haleluya. Anasema mwanangu, nipe moyo wako, halafu linda moyo wako. Tuko pamoja? Labda nizungumze leo asili ya uhusiano wa mwanadamu na miungu. Nianze na kusema hiyo. Mungu na miungu au miungu yoyote ile pamoja na Mungu wa kweli, wote hutaka kukaa ndani ya moyo wa mtu.
Wanapenda uhusiano wao na mwanadamu uanzie kwenye moyo. Kwa nini unajua? Kwa sababu moyo wa mwanadamu ni madhabahu. Kwa hiyo mwanadamu anapokaa kwenye moyo wa mwanadamu mwenzake au Mungu yoyote anayekaa kwenye moyo wa mwanadamu, huyo Mungu atalazimika awe na ushirika na huyo mtu wa kiibada, na huyo mtu ana wajibu wa kuabudu. Nitakufundisha sasa vitu vingi sana. Huwezi kumwabudu Mungu asiyekaa kwenye moyo, na huwezi kumtumikia mtu ambaye hajakaa kwenye moyo. Sikiliza nikwambie, nyinyi kina mama, ukienda kupika kule barabarani utaitwa mama ntilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila atakayekula chakula chako lazima akupe nini? Akupe hela, akupe pesa. Lakini ukipika nyumbani, unapika huku unaimba, alafu unapika unataka chakula kiwe kizuri, umpikie nani? Mumeo. Kwa nini? Amekaa moyoni. Huwezi kumkwida shati kwa sababu amekula chakula jioni hiyo, sasa lazima nilipe. Amna. Kuna amani. Huwezi kumtumikia mtu asiyekaa moyoni. Moyo wa mwanadamu ni madhabahu. Mungu akikaa kwenye moyo, mwanadamu lazima amwabudu huyo Mungu. Apende asipende, atamwabudu. Waefeso sura ya 3 mstari wa 14. Angalia kwenye ubao hapo, 14 mpaka 18. Kitabu cha Efeso. Paulo mtume aliongea vitu vingi vingi vingi, lakini kuna jambo moja alizungumza ambalo mimi nikilisoma ninaanza kufikiri mara mbili mbili. Anasema hivi mstari ule wa 14, kwa hiyo nampigia Baba magoti, yani ninamwabudu Mungu ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalie kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae wapi? Mioyoni mwenu. Kristo akae mioyoni mwenu. Mungu akikaa kwenye akili ya mwanadamu, akikaa tu kwenye ufahamu wa kawaida, asitawale moyo, uhusiano wake na Mungu ni mgumu sana. Na hii ndio nimefanya unaona kwenye nyumba ya Mungu kumpenda Mungu na kufanya huduma pamoja na Mungu tumetofautiana sana. Kama Mungu hajakaa kwenye moyo wako, kila kitu cha Mungu kwako kitakuwa kigumu. Kila kitu cha Mungu kwako hutakuwa na hamu nacho kabisa. Utakuwa Mkristo wa maswali, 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 maswali. Yaani maswali wewe kila wakati una maswali tu, mbona, mbona, yani mbona. Kwa nini unajua umemweka Kristo kwenye akili, hujamuweka moyoni, kwenye fikra. Sasa unajua shetani akishapofusha fikra, kumpenda Mungu kwako au hofu ya Mungu haitakuwepo tena. Kwa nini unajua Mungu hajatawala moyoni? Anasema Kristo akae moyoni.
Kae moyoni. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina. Lakini akae kwanza. Ukitaka kumjua Mungu, hapa Paulo anasema, ana maana hii, ukitaka kumfahamu Mungu, uyajue mapenzi ya Mungu, uishi vizuri na Mungu, ruhusu Mungu akae, Kristo akae moyoni. Ndipo utakapojua upana, kina, marefu na kimo cha ufalme wa Mungu na mapenzi yake. Kinyume cha hapo huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tumegawanyika kundi moja, lakini unakuta namna ya kwenda na Mungu na kumtumikia Mungu na shauku ya kufanya vitu kwa Mungu tunatofautiana kabisa. Mtu mwingine kufanya vitu vya Mungu kwake ni mzigo na ni kitu kigumu sana, ni kitu kinachohitaji maswali mengi sana kabla hajafanya cha Mungu. Mungu anakaa kwenye akili, hakai kwenye moyo. Na kuna vitu, sikiliza nikwambie, mtu ambaye Mungu hajakaa kwenye moyo hawezi kuhimili gharama za kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu kuna gharama, kuna kujitoa, muda, nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mali. Kila Mungu huwa anapenda ili apate ibada, huwa anapenda asimame madhabahuni. Sasa unajua madhabahu katika hekalu ambalo ni mwili wa mwanadamu, madhabahu huwa inakaa iko kwenye moyo. Ndio maana unaona Mungu anataka moyo. Lakini ngoja nikwambie sasa, Mungu alichofanya kitu cha ajabu sana. Kwa sababu ametuweka hapa duniani, roho chafu na zenyewe zinataka zikae kwenye moyo. Unasikia mwanadamu ili umpende na uwe na upendo naye lazima akae kwenye moyo. Kwa hiyo moyo ni eneo ambalo kila uhusiano wowote ule wa kibinadamu, uhusiano wa kimungu lazima uanzie moyoni. Moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Anasema Kristo akae mioyoni mwenu. Hapo anasema ndipo mnapoweza kujua ufalme wa Mungu ulivyo upana na kina. Kwa nini unajua? Kwa sababu kila Mungu ili apate ibada huwa lazima asimame kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili aweze kumtawala mtu lazima akae kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila Mungu huwa anapigana sana aweze kupata nafasi ya kuukalia moyo wa mwanadamu. Aweze kuukalia. Kinyume cha hapo mwanadamu hatawaliki bila kutawala moyo kwanza. Mwanadamu ni kiumbe kigumu sana kwa sababu ya akili, ya ule ufahamu. Hatawaliki kirahisi kama hujatawala moyo. Kwa hiyo Mungu anajua hiyo. Mashetani yanajua hiyo. Nataka nikufundishe ujumbe huu, mwisho utajua nani amekalia moyo wako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel sura ya 14. Ezekiel 14 mstari kuanzia wa 3 mpaka wa 5. Biblia inasema hivi: mwanadamu, Watu hawa wametwaa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao, nao wameweka kwazo la uovu wao mbele ya nyuso zao. Je, ni haki yangu niulizwe na wao katika neno lolote? Basi sema nao uambie, Bwana Mungu asema hivi, kila mtu wa nyumba ya Israeli atwae vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake na kumwendea nabii, mimi Bwana nitamjibu neno lake sawa sawa na wingi wa sanamu zake, yani sawa sawa na wingi wa vinyago vilivyokaa kwenye moyo. Unaona? Kumbe hata miungu isiyokuwa Mungu wa kweli, iwe mizimu, iwe majini, iwe nini, huwa wanatamani kukaa kwenye nini? Kwenye moyo. Bila kushika moyo, uungu hauwezi kufanya kazi. Bila kukamata moyo wa mwanadamu, hakuna Mungu anaweza kufanya ibada na mwanadamu. Lazima aanze kukamata moyo kwanza. Sasa sikiliza, kumpenda kwako Mungu na kutamani kuwa na Mungu karibu, na namna ambavyo nataka uwe na ushirika na Mungu, ukitumia akili bila kuruhusu moyo wako ndio utawaliwe na Mungu, sio rahisi kufanya vile unavyoviota kwenye ndoto zako kwa ajili ya Mungu, sio rahisi. Lakini pia sio rahisi kuwa kama vile unavyotamani uwe, haiwezekani. Huwezi kumtumikia Mungu aliye nje ya moyo na ukafanya mapenzi yake, sio rahisi. Ndio maana sasa unaona watu hawa wanaabudu vinyago, wanakwenda kuabudu sanamu, lakini Mungu anavyoangalia inaonekana kama wakienda kuabudu wanaviacha vinyago pale kwenye mahekalu, wao wanaenda nyumbani, lakini hawajaviacha vile vinyago. Wanavyoenda kuangalia vile vinyago na kuvisujudu, zile roho zilizoko ndani ya vinyago zinafanya nini? Zinaingia kwenye moyo. Kwa nini? Hakuna ibada nje ya moyo wa mwanadamu. Hakuna ibada nje ya moyo wa mwanadamu. Ibada yoyote hufanywa moyoni. Na Mungu yoyote anayeabudiwa lazima akae wapi? Moyoni. So unaweza kujiuliza kwa nini watu wanayumba sasa hivi kiibada? Kwa nini watu wanayumba kiibada? Wanahangaika, hawana utulivu. Ni kwa sababu wanamtafuta Mungu kwa akili. Wanatafuta kumjua Mungu kupitia nini? Akili. Lakini Mungu hajakaa moyoni. Sasa unajua moyo wa mwanadamu kama haujapata utoshelevu wa kukaliwa na Mungu, huyu mwanadamu atakuwa na yumba, atahangaika sana kumtafuta Mungu na asimpate. So, Mungu hawezi kukaa kwenye jengo kama hili. No. Jengo hili linatengeneza ushawishi na kufungua ufahamu, kutengeneza elimu ya mtu kumjua Mungu ili Mungu akae kwenye moyo wa mtu. Sasa unajua ukija hapa kama Mungu hayuko moyoni, hautaona kama Mungu yuko hapa. Utaondoka, utaenda sehemu nyingine ukatafute Mungu na utamuona, kwa sababu hakai kwenye majengo, amekataa. Utanijengea nyumba ya namna gani niweze kukaa? Mbingu na nchi vyote vimejaa na mimi. Mbingu ni mahali pangu pa kuweka kiti changu cha enzi, na dunia ni mahali pangu pa kuweka miguu. Siwezi kuenea kwenye nyumba yoyote. Lakini sikia, kwa sababu Mungu ni roho, yeye huwa anakaa kwenye moyo kama roho, kwa sababu ndani ya mwanadamu kuna roho ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukashangaa. Unaweza kuona mahali hapa ni pazuri na unamsikia Mungu na unaona Mungu, unamuona Mungu, kwa sababu Mungu amekaa kwenye moyo wako. Lakini mtu ambaye moyoni hakuna Mungu, mpumbavu husema moyoni hakuna nani? Husema wapi? Hakuna nini? Sijui yeye kuisoma hiyo kaikalie ukaitafakari. Mpumbavu husema moyoni hakuna nini? Hakuna Mungu. Sio mdomoni, moyoni. Mwenye hekima na mwenye haki husema Mungu yuko wapi? Moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunafundisha usimwabudu, kila siku tunafundisha usimwabudu Mungu aliye ndani ya mchungaji, kwa sababu huna uhakika. Utakuwa na uhakika zaidi na Mungu aliye moyoni mwako, kwa sababu Mungu aliye moyoni mwako ndiye unayejua namna ya kuishi naye na namna ya kutengeneza uhusiano wako na yeye na vile anavyovipenda na anachokitaka kwako. Lazima uwe na uhusiano na Mungu wako kwa namna ya moyoni. Ngoja nikwambie, kwa sababu kiabudu mchungaji Mungu aliye kwa mchungaji, tukimaliza hapa ibada naenda Misugusugu, naona naenda Mbezi, Mbezi Kimara, Kibo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake sasa Mungu amekwenda wapi? Misugusugu. Alafu umeenda Kimara, huna Mungu. Sasa unajua kwa mtu wa namna hiyo utahangaika kila mahali utaenda, utaona hakuna Mungu. Unaanza kumtafuta Mungu kwa akili. Usihangaike na mtu ukiona anahangaika, ujue tatizo liko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ngoja nikwambie, unajua kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ninasema hivi kwa sababu Mungu aliye moyoni mwa mtu anaweza kumhudumia mtu katika mazingira yoyote na mahali popote alipo. Anaweza kumhudumia hata kama yuko juu ya ndege. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama yuko kwenye daladala, hata kama unapika, hautahitaji kumpata Mungu kupitia mtu. Ukikutana na mtu sahihi atachochea tu ili wewe ukae vizuri na huyo Mungu aliyeko ndani mwako. Atakufundisha mbinu na style, lifestyle ya kumfanya Mungu aendelee kukupenda na wewe uhusiano wako uwe imara na Mungu. Anakuelekeza njia sahihi za kutembea na Mungu na kukuongezea maarifa ya namna ya kumlingana Mungu na kumjua Mungu vizuri. Lakini Mungu akae moyoni. Na ndio maana unaweza kushangaa sasa hivi kanisa wanaweza kuambia kunywa maji, kunywa sijui na vitu gani, sijui kunywa, na wanakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi wataanza kunywa petroli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivi? Aliyekalia moyo wako ana mamlaka ya kutawala maisha yako, kukuendesha maishani, kukugeuza atakavyo yeye. Aliyekalia moyo wako ana mamlaka ya kutawala maisha yako, kukuendesha kwenye maisha, yani kukupelekesha na kukugeuza atakavyo yeye uwe. Ukigoma kumpa moyo wako hawezi kukubadilisha. Naona wengine wana akili zao zimechoka sasa. Hauelewi au unaelewa? Unaelewa ninachokufundisha? Naomba unisikilize vizuri. Okay. Ngoja nikufundishe kitabu kimoja uone. Ni mfano tu mdogo uko kwenye Biblia. Wafalme ya kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nikuonyeshe kitu hiki. Ni mfano mmoja hapa na iko mifano mingi sana. Wafalme ya kwanza sura ya 11 Mstari wa 6 tuanzie pale. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Wamoabi na wa Waamori na wa Edomi na wa Sidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliyewaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala msiingie kwenu, wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza wewe nikwambie binti, ukifungua mlango ukampenda kijana, atabadilisha na tabia yako nyumbani. Utashangaa unaanza kuwa na kiburi, unaanza kuwa mkali, unaanza kuwa huelekezwi. Yaani kila kitu unakataa. Kila yani utakuwa namna nyingine nyingine tu. Yaani utashangaa unakuwa hautulii tu, yani kama mtu ambaye yupo nyumbani kama hayupo. Na wewe ulipoanza kuolewa nafikiri ulikuwa hivyo, si unaelewa? Ninyi watu wazima. Niliwafundisha wiki iliyopita habari za Samson, eh? Anambia umenidanganya mara zote hizi, hutaki hata kuniambia, alafu unakiri eti unasema unanipenda. Samson akageuzwa nia yake, asema akakubali hata kufa, akadhikika moyoni, akawa tayari hata kufa. Kwa hiyo hakujali sasa ninaongea kweli naenda kufa, hakujali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe kijana ukishikwa, ukifika tu mshahara, kaka, najua hizi ni tarehe nzuri kweli bwana, tumepokea. Hapo kana kupimia ukiwa mshahara shilingi 400,000, sasa nina tatizo kama 380,000 hivi. Anajua nakuachia 20,000. Hebu ongeza wewe mruzi. Sasa tukikutana kijana, mbona hauogi, mbona haufui? Sasa yani hela bwana, mambo magumu kweli, maisha magumu. Kumbe wamekuchomoa, uliokamata moyo. Kijana, mbona upigi suti na tai? Maisha mbona unapata hela tunavyoona sasa? Yani acha maisha magumu kweli. Magumu vipi? Kumbe ikifika tu tarehe, bwana shilingi ngapi? Kama 500,000 hivi. Naomba 460,000. Yaani hapo kakuhurumia kakuachia 40,000 hapo. Mtu mwingine sasa ajaribu hata dada yako uliyezaliwa tumbo moja. Sina, mimi sina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekalia moyo, lazima kugeuze, lazima kuendeshe. Anasema Suleiman, hawa wanawake wakamgeuza moyo. Anasema hivi, waligeuza moyo wa Suleiman, akawa, maana ikawa Suleiman alipokuwa mzee, anarudia, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Anasema kwa sababu ya wale akina mama, wale wanawake waligeuza moyo, hakuwa mkamilifu tena kama baba yake Daudi. Lakini mwanzo alikuwa vizuri, mpaka anaomba Mungu, naomba hekima, naomba maarifa, niweze kuwaongoza watu wako vizuri hawa wengi, mimi ni mdogo. Mungu akasema okay, kama umeomba hivyo, umeomba jambo jema. Nilifikiri utaomba kisasi kwa roho za adui zako, labda niliomba utajiri, utaomba utajiri. Sasa asema na mengine haya yote nakupa. Amekwenda akaoa, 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 akaoa.
Sasa kila akioa kanakuja kanageuza moyo. Akioa kengine nako kanageuza moyo. Akioa kafupi kanambadilisha moyo. Akioa karefurefu na kenyewe kanabadilisha. Keupe kanabadilisha zaidi. Keusi ndo kabisa kanaweka giza. Yaani kwa hiyo halo, upofu kajaa kwa Suleiman, moyo kageuzwa. Wakaona sasa hapa ni wakati mzuri wa kumpelekea kisanamu. Baba, naomba nijengee tu kanyumba kaka sanamu ka. Unaona, mwanzo alikuwa mkali, akasema lakini na nyinyi unajua Mungu apende. Lakini basi ngoja tujenge kwa sababu umesema. Kengine kaka Misri nako kanaleta kama Mungu wake. Sasa baba mwenzangu pale usinaji mwenzangu umemjengea. Mimi sasa wa kwangu je? Nasema basi kwa sababu basi na wewe. Hakuwa mkamilifu kama baba yake. Hakuwa mkamilifu kama baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunakemea vijana, usichumbie wasichana wengi, usichumbie. Na wewe msichana usikubali kuchumbiwa na wanaume wengi. Moyo wako hauwezi kuwa mkamilifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda Tegeta una mchumba, tukipeleka Gongo la Mboto una mchumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Msichana naye kusema wewe binti mzuri. Unajua ndio wanasemaga. Pana. Watakugeuza moyo. Hautakaa vizuri na Mungu. Kwa sababu kila anayeingia moyoni mwako anachukua nafasi fulani ya kupunguza nafasi ambayo Mungu angekaa. Hello. Sikiliza, na kilichotokea nini sasa? Kilichotokea mstari wa 14, Mungu akainua maadui, akaanza kuwa na maadui, kitu ambacho mwanzo hakikuwepo. Hebu soma ule mstari. Soma hata ule wa 16 ukiendelea utakuta maadui sasa wameanza kuinuka. Kwa nini unajua? Amefungua mlango moyoni, moyo umegeuzwa, Mungu kakaa pembeni. Kwa sababu mahali ambapo mwanadamu atakaa ndipo mahali ambapo Mungu anataka akakaa. Ndio maana Biblia inasema hivi, Mungu anatakiwa kuwa kipaumbele katika kumpenda. Anasema apendaye mtoto kuliko mimi hanistahili. Chochote utakachokipenda kichukue nafasi kubwa kwenye moyo wako, kinapunguza nafasi ya kukaa kwa Mungu wako kwenye moyo wako. Tunapenda kwanza Mungu akae, halafu vinafuata vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kwanza Mungu, halafu mke au mume na watoto, halafu wanafuata majirani na rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi mstari ule wa 14, anasema ndipo Bwana akamuondokeshea Sulemani adui Hadadi Mwedomi, yeye alikuwa wa uzao wake mfalme wa Edom, hao hao aliowaoa. Bwana Yesu asifiwe. Hao hao ambao walikuwa wamejichanganya nao, ndio ukawa mlango. Kwa nini kanisa linashambuliwa kwa nguvu? Kwa nini Wakristo pia wanapagawa kirahisi? Kwa sababu kwenye mioyo yao wanaruhusu vitu vingine vikae, mambo mengine yakae, mambo fulani yakae, badala ya Mungu akae na kutawala moyo. Mapepo wanapata nafasi. Unatunza vitu ambavyo ukivitunza vinachukua nafasi kwenye moyo. Mungu anabanwa, ile space ya yeye kukaa inapungua, pepo wanakaa. Hauna dhambi, lakini kwenye moyo nani kakaa? So yeye ambaye Biblia inasemaje hapa? Anasema kila chochote kitakachoingia kwenye moyo wa mwanadamu huwa kina kazi ya kugeuza moyo wa mwanadamu.
Acha tu sasa haya ya wanawake, acha tu hayo, au ya wanaume. Ndio kazi kubwa. Kama ni mazingira, kama ni kitu chochote ambacho unakutana nacho, ukikiruhusu kikae kwenye moyo, kinapunguza nafasi, kinageuza moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo ulio bora, usije ukamshangaa Suleiman. Wimbo ulio bora, sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 7. Sura ya 8 mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Anasema hivi: ni nani huyu apandaye kutoka nyikani, akimtegemea mpendwa wake? Na alikuamsha chini ya huo mpera, huko mama yako alikuonea utungu, aliona utungu aliyekuzaa. Anasema hivi, nitie. Sasa anaomba uhusiano wa kupendwa na kuishi na huyu mchumba wake, lakini sikia anachokisema sasa. Alikuwa anaona huyu mtu kama uhusiano wao na yeye ni kama wa nje nje hivi. Sasa sikiliza anachokisema hapa, mstari unaofuata hapa. Anasema mstari wa 6, nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Kwa hiyo ukae, nitie kama muhuri moyoni. Sasa walipotia, kila mwanamke akatia muhuri, akatia muhuri, wakageuza moyo wa Suleiman. Halo. Labda niseme hivi, shetani akitaka kuvuruga maisha ya mtu huanza kwanza kuvuruga moyo. Huvuruga kwanza moyo wake. Yaani ibilisi akitaka kukuvuruga, avuruge maisha yako kabisa na kuyasambaratisha, kitu cha kwanza ataanza kushughulikia moyo wako, ataanza kuvuruga moyo wako. Ndio maana Mithali ile tumesoma sura ya 4 anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Atatengeneza vitu ambavyo kama hauna hekima vitavuruga moyo wako. Vikishavuruga moyo wako, amevuruga maisha yako na ana uwezo wa kushambulia kirahisi sana, kirahisi kabisa. Na haijalishi shetani anaweza kukuvuruga kupitia nani, anaweza kupitia mazingira yoyote na mtu yoyote. Anaweza kuvuruga hata kutumia kiongozi wako wa kiroho. Ndio maana Biblia inasema msimtumainie kiongozi. Unapaswa kulinda moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. So, mimi mwenyewe hapa naweza nikatofautiana na wewe tu kitu kakatokea, unashangaa nimekularua. Alafu sasa moyo wako ukavurugika, unajua. Na wewe huwezi kutambua kwamba hapa kitu gani kinatafutwa, ukachomoka na kimbia sasa bila kujua unaenda wapi. Hujaambiwa hata na Mungu unaenda wapi, unaenda kumbe ndo anaenda kukumaliza. Alikuwa anatibua hapa, anavuruga hapa moyo wako, alafu ukimbie utoke zizini. Kisha kimbia unakwenda kwenye mikono yake. Akitaka kukuvuruga lazima vuruge kwanza moyo wako. Sasa si wachungaji wengi wanaweza kuongea hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua, anasema maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo. Sasa anasema upendo una nguvu kama mauti, kwa sababu unakaa kwenye moyo, unamuua mtu. Ndio maana ulimuua Sulemani akaharibikiwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo kisha ingia hata kwa msichana, asema mimi nakwenda, kama mtaki mimi nakwenda. Watoto wazee wanasema mwanangu, huko mbona sio unakokwenda, huyu mtu unaona potelea mbali hivyo hivyo atabadilika. Huyu anaenda kufa. Siku wiki mbili sasa, hey, Jamani, sisi tulikwambia. Ndio, lakini kwa kweli sikujua. Naomba mnisamehe tu. Ulitaka ujueje bila kuambia watu kwamba sasa ujue kuna hivi? Hukutaka kujua, ungejuaje? Ulishikwa. Huyo mtu alishikwa kwenye moyo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Umeshikwa. Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5. Tasoma pia mpaka wa 7. Mwanzo 6 mstari wa 5 anasema hivi: Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Yaani wakati huo sasa watu wanaanza kuharibika, uhusiano wao na Mungu unaanza kuwa mbaya. Anasema Mungu alipoangalia kabla ya ile gharika, alichoona, aliona moyoni mwa mwanadamu kila analoliwaza ni baya. Lakini shetani alikuwa amevuruga mioyo yao kama ambavyo amevuruga leo hii mioyo ya watu. Kuna watu wako hapa kwenye ibada hata sasa, mioyo yao inawaza vitu vya ajabu, vya ajabu sana. Yaani moyoni mwao ukipasua usome kama una kompyuta utakimbia, utafunika alafu unakimbia. Upo tu. Na ukianza wakati wa kunena kwa lugha ndio wa kwanza kunena kwa lugha na kutambaa. Mungu akaona. Ndio maana Biblia inasema, Yeremia anasema kwamba moyo huwa mdanganyifu na ugonjwa wa kufisha. Mimi Bwana nauchunguza moyo na kuvipima viuno. Moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kukaa unasikiliza mtu anaongea na wewe, afu mtu anawaza, anaongea kweli, anafundishaga, lakini ukimwangalia kila siku anavaa visuti vyeusi tu, sawa, kuongea anaongea vizuri, lakini moyo moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni moyo. Sasa kama unamsikiliza hiyo moyo siku moja itoe sauti, hivi wewe unaongea nini? Anasema Mungu alipoitazama mioyo ya wanadamu akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kila na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Lakini akaangalia moyo wa mtu mmoja kwenye ule mstari wa 8, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Akapata mtu mmoja kwenye jicho la Mungu linaloangalia mioyo, lilipoangalia likamuona mtu mmoja tu, Nuhu. Na ndio maana moyo wa mwanadamu unaweza ukamuondoa mahali alipo akabaki mwili, lakini yeye nafsi yake hayupo. Unaweza kukuta hapa kwenye ibada wengine unamuona hivi, Bwana Yesu asifiwe, amen, lakini hayupo. Moyo ukipima, nenda pale mlangoni, kamata, mwambie, hivi leo tumejifunza nini? Tumejifunza? Aha. Si aliyekalia moyo. Anafanyaje? Kwani unakuwa kama haupo bwana, wewe unanipima nini bwana? Wewe achana na mimi. Haelewi. Hajui.
Hakuwepo. Moyo. Yeremia 49 mstari wa 15 na wa 16. Yeremia anazungumza na wakati ule akitoa unabii, anasema hivi: maana nimekufanya mdogo kati ya mataifa na kudharauliwa katika watu. Katika habari za kuogofya kwako, kiburi cha moyo wako kimekudanganya wewe ukae katika pango za majabali, ushikae kilele cha milima. Ujapofanya kioto chako juu sana kama tai, nitakushusha kutoka huko, asema Bwana. Kumbe moyo wa mwanadamu unaweza kumpandisha na moyo wa mwanadamu unaweza kufanya nini? Kumshusha mpaka chini. Moyo ndicho chombo kinachoendesha maisha ya mwanadamu. Kustawi, kukaa vizuri na Mungu, mahusiano kati ya watu na mtu, na maisha yote kwa ujumla, moyo. Hakuna mtu anaweza kuwa namna tofauti na moyo wake ulivyo. Mtu huwa yuko kama moyo wake ulivyo, hufanana na moyo wake. Huwezi kuwa tofauti na moyo wako ulivyo. Huwezi kuwa mcheshi wakati moyo wako haucheki. Huwezi kupenda watu kama moyo wako haupendi watu. Huwezi kuwazia mawazo mema watu wengine kama moyo wako hakuna mawazo mema. Moyo. Nilisema shetani akitaka kumvuruga mtu na kugeuza maisha yake huanzia kwanza kuvuruga moyo. Matendo ya Mitume sura ya 5, unawajua wale akina Anania na Safira, sijui wale. Biblia inasema kwamba hawa watu inaonekana mwanzo walikuwa watu wazuri, lakini sikiliza, sura ya 5 mistari michache tena nisome, mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe waliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amekufa. Sasa sikiliza, hawa watu unajua, mtu yeyote utakayekaa naye lazima atakugeuza moyo ufanane naye. Ngoja nitazungumza baadaye. Unajua huyu mama na baba walikuwa wamepatana, mioyo yao ilipatana kwamba usitoe yote bwana. Unajua, ngoja nikwambie, katika nyumba yoyote ile kuna mtu mmoja mgumu na mtu mwingine mrahisi. Kuna mtoaji na mchoyo. Sasa unajua yule mtoaji anapaswa amfundishe, amzoeshe mwenzake, ifike mahali fulani anaweza kuwa naye mtoaji, lakini akiwa na nguvu mtoaji, nguvu ya ushawishi, ageuze moyo wake, kwa sababu uchoyo na utoaji vyote vina asili ya moyoni. Sikiliza nikwambie, hakuna kitu ambacho unaweza kukitoa ambacho hakitoki kwenye moyo. Biblia inasema hazina ya mtu ilipo na moyo wake uko pale. Unasikia? Huwa hatutoi vitu, tunatoa moyo.
Kwa hiyo chochote kile unachokitoa kwako na kumpa mtu mwingine, umeking'oa kutoka kwenye moyo wako. Sasa inategemea moyo wako umejaa nini. Kama mchoyo havitoki. Ndio unakuta kwamba ulikuwa unakula, watu wanapiga hodi, unasukumiza uvunguni sufuria la ubaba. Shi! Alafu unarudisha shuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na huamki kwenda kumpa mtu kitu, unakaa pale kwa sababu ukiamka ataona. Kwa hiyo uko pale, unaongea tu pale umekaa. Mwenzako anakwenda nje kufanya nini, wewe uko tu pale. Umekalia. Bwana, moyo. Sikiliza, anasema kwa nini umekubali jambo hili la kusema uongo kaliweka moyoni kumdanganya Mungu? Akaanguka kafa. Kale kama mama akamwambia haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kina Petro ametulia. Najua baba ameleta ujumbe wetu. Ameleta. Haleluya, Bwana ametubariki sana. Tukasema hiki lazima tutoe kwa Bwana. Akasema mliuza shilingi ngapi? Hizo hizo alizoleta baba. Ndo zote zimeisha. Kwani hakuleta? Akasema wewe, miguu ya vijana waliomchukua mmeo kwenda kumzika iko hapa. Na wewe naye akaanguka bu. Moyo. Shetani akitaka kuvuruga maisha ya mtu, huwa anaanza kuvuruga kwanza moyo wake. Moyo wake. Swali langu linakuja hivi, ninapokufundisha ujumbe huu, wewe moyoni mwako nani katawala? Nani kakaa kwenye moyo wako? Unadhani moyo wako nani ambaye anaumiliki? Anayemiliki moyo wako ndiye atakayegeuza maisha yako na kukubadilisha uwe kama anavyotaka uwe. Hauwezi kushindana naye ukamshinda, ana nguvu kuliko wewe. Kwa hiyo ni vizuri kama Mkristo mcha Mungu uchague vitu ambavyo utaviruhusu vikae kwenye moyo, na vile ambavyo havistahili kataa visikamate kukaa kwenye moyo wako. Usiruhusu kila kitu kiweke maskani, kitengeneze kiota kwenye moyo. Usiruhusu. Sikiliza nikwambie, haina maana hutakutana na vitu vinavyotaka vikae kwenye moyo wako. Macho yataona, masikio yatasikia, vyote unavyoviona na kuvisikia vinataka vikae kwenye moyo. Nataka nikwambie, chagua, na uchaguzi ni kulinda moyo wako kuliko yote uyalinda. Kwa nini? Unajua kila kitu unachokiona na unachokisikia kinatamani kiingie kikae kwenye moyo wako. Na hicho kikiingia tu hakitakuacha kama ulivyo, hakitakuacha wewe leo, kitakuacha umekuwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio kila mazingira mazuri ndio yanaingiza vitu kwenye moyo. Shetani anaweza kutumia mazingira yoyote yale, hata ya uchungu, hata mabaya, hata ya maumivu, lakini anachotafuta ni kwenda kukaa kwenye moyo. Na kisha kaa, itakugeuza, itakubadilisha. Hautabaki kama ulivyo. Na kadiri ambavyo utakubali kugeuzwa moyo na kitu kingine ambacho si Mungu, ndivyo ambavyo unatengwa na ukaribu wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na maadui kwenye maisha yako, lazima ujue maadui watachukua nafasi kwenye moyo wako na hawatakuacha uwe kama ulivyo. Ile sura ya Mungu aliyoiumba kwenye moyo wako haitabaki kama ilivyo, itabadilika. Na ndio maana unaweza kushangaa, unakutana na mtu ulikuwa unaimba, unacheza, unafurahi, lakini ghafla unakutana na mtu ambaye ana kitu amekufanyia kitu, kisha muona ghafla yale mawazo ulikuwa unawaza na ile furaha ulikuwa unaimba na kile ulichokuwa unafanya, unabadilika. Yuko ndani ya moyo, amekalia moyo. Lazima akunyime furaha, akunyime uhuru, akunyime utulivu, akuondolee hamu ya mambo fulani kwenye maisha yako, Amekaa kwenye moyo. Kwa kama kuna kitu ambacho Mkristo unapaswa kujiuliza usiku na mchana, ni kujiuliza kila siku, nani amekalia moyo wangu? Haleluya. Nilisema wako watu watatu wanaweza kukaa kwenye moyo wako. Wa kwanza ni Mungu, pili shetani au mapepo na maroho, watatu ni mwanadamu. Unakumbuka eh? Mungu, shetani ambazo ni roho zingine, tatu mwanadamu. Sasa mwanadamu sio lazima akae ndani yako kwa upendo. Anaweza kukaa ndani yako kwa kukorofisha, alafu unamuweka ndani. Anamiliki, akakugeuza. Anaweza kukaa moyoni mwako kwa kukupenda na wewe ukampenda, lakini sikia nikwambie, yeye hayuko kwa Mungu, yeye hampendi Mungu. Atapruni upendo wako kwa Mungu kidogo kidogo, atafanya pruning kidogo kidogo, baadaye utashangaa na wewe haumpendi Mungu kama mwanzo. Ndio maana Biblia inasema kwamba ajikusanyiaye marafiki wengi ni kwa uharibifu wa nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uchague watu wa kufanya nao shughuli na uchague watu wa kuwapenda. Lazima uwe na watu wa kufanya nao mambo fulani, mambo fulani. Uhusiano wako mipaka yake ni kwenye hayo mambo ambayo mnafanya pamoja. Alafu kundi la pili na unaowapenda. Unaowapenda lazima uchague kwa sababu watakaa kwenye moyo. Kamuulize siku moja ukienda mbinguni Jonathan na Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Jonathan alipokaa, Daudi alipokaa kwenye moyo wa Jonathan, uhusiano wa Jonathan na baba yake uliharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakusikiliza mawazo ya baba yake na kufanya kama baba yake anavyotaka, kwa sababu ingawa alikuwa anajua yeye ndiyo mrithi wa huo ufalme, hicho kiti, lakini sikia, moyo wake uliambatana na nani? Na Daudi. Sauli alivyokuwa anamuona Daudi sivyo Jonathan alivyokuwa anamuona Daudi. Jonathan anawaza kuishi kwa Daudi, Sauli anawaza kuuawa kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nifundishe kitu. Na ndio maana mnaweza kuwa kwenye mjadala wa mtu mwingine anasema, ah, fulani bwana mimi simpendi, sina haja naye. Sema, ah, lakini amekufanya nini? Mbona huyu ni mtu mzuri? Acha hivyo vitu. Ah, bwana wewe na wewe sijui nini. Ujue yule kwenye moyo wake ndivyo alivyomweka. Na wewe umemweka tofauti. Amekaa. Yule kakaa kinamna na mwingine kakaa kinamna. Moyo. Moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi wenye wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kushangaa una watoto 7, lakini ukashangaa mtoto mmoja ndo kakaa moyoni. Na huyu aliyekaa moyoni ndio anakwenda kuharibika. Unajua kwa nini? Kila atakachofanya wewe utaona nini? Sawa. Baba naomba hivi, sawa, chukua. Baba hivi. Mama jamani, mama sijui. Mama nimechelewa kurudi kwa sababu tu tulikuwa kwenye mpira. Sawa, lakini sirudie siku nyingine. Kumbe alikuwa kwenye gongo. Anaharibika. Lakini wale ambao hawajakaa nao moyoni, akifanya kitu, we acha mambo mara moja, acha nisione hivi hivi hivi. Sasa ndio wanakuwa salama na kufanikiwa, wanakwenda kufanikiwa. Angalia sana nani kakalia moyo wako.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliyekalia moyo wako anaweza kukupandia tabia. Anaweza kupanda tabia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekalia moyo wako amekalia pia maamuzi yako. Hata ukiamua kama kitu ni sahihi, akija kusema bwana sasa wewe kwa nini? Unajua hii sio bwana. Unasemaje kwani? Lakini mimi naona ni vizuri. Hapana bwana, sio vizuri kabisa. Basi sawa. Basi fanya basi unavyoona wewe. Amekalia maamuzi yako. Nitakuja nikufundishe wiki ijayo. Muda wangu unasema sasa basi. Fuatilia ujumbe huu, nimeambiwa nifundishe taratibu, hatua kwa hatua, na mimi natii kwa sababu nimekaliwa moyoni. Kwa hiyo naomba simama kwa miguu yako tafadhali. Simama kwa miguu yako. Nyosha mikono yako juu. Daudi alisema na moyo wake. Weka madeli yako rafiki, ingia huku ndani. Weka vyombo vyako hapo, njoo. Wewe kimbia njoo. Usiogope. Hiyo weka chini sigara, weka na kila kitu hapo. Lakini basi nyanyua mikono hapo, mwache anyanyue mikono hapo. Nyanyua mikono juu. Mwache hapo hapo, nyanyua mikono yako. Mwache na kofia yake yeye anyanyue mikono. Mwache brother. Unasikia? Mwache. Mwache anavuta sigara huko ananyanyua mikono, hamna shida. Wengine mimi niliwaongoza sala ya toba wamelewa, nasema sema amina, anasema amila. Safi sana, kanifurahisha sana yule. Nyosha mikono yako juu. Sema Yesu, moyo wangu, moyo wangu ni mali yako. Na ufungua moyo wangu, tawala wewe, miliki wewe, uongoze wewe, uwe mshauri wa karibu wa moyo wangu. Moyo wangu ninakupa uwe hekalu na ulikalie, kwa sababu ni hekalu lako. Kwa jina la Yesu ninakataa adui asiukalie moyo wangu. Ninaifunga milango ya moyo wangu, adui hutapata mlango wa kuingia moyoni mwangu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu, mtu huyu amekupa moyo wake. Ni wewe uliyesema, mwanangu, nipe moyo wako. Mchana wa leo ameutoa moyo wake kuwa mali yako. Neema yako iwe juu yake, ukaukubali na kuukalia, ukayageuze maisha ya huyu mtu. Uwepo wako utembee pamoja naye, badilisha utu wake wa ndani, panda tabia za uungu ndani yake, ili akutumikie kwa uhuru na amani, akutumikie kwa furaha, atembee pamoja na wewe, akupende, akutii, umtawale, umuongoze kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Amen. Amen. Amen.